Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tupo katika kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Tupo katika kitabu Nikah, katika mlango babu ishratin nisai, mlango wa kuchanganyika na wanawake, kukaa nao wanawake kwa uzuri. Annahyu an nashri sirri bainahuma, kukataza kutangaza au kutoa habari ya siri baina mume na mke. Wakafanya wewe leo nenda kule, nenda kasaidiane na kijana kule, nenda ondoka. Umefahamu? Kasaidie yule kijana anakuja huko. Mlango nakataza kutoa siri baina ya mume na mke. Washafanya starehe zao, kisha akaona raha mume aelezee rafiki zake siku ya pili, jana nilikuwa na mke wangu kadha kadha, ilikuwa mambo mazuri kweli kweli, starehe zilikuwa nzuri jana. Na mke hivyo akaeleza mashoga zake, oh, jana mume wangu nafikiri kaweka rekodi jana. Unafahamu eh? Hayatakiwi hayo. Mtume sasa mkatukataza. Wa an Abi Sa'id al-Khudri wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Sa'id yake Sa'd bin Malik bin Sinani radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu huyo. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, inna sharra an-nasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyama, hakika mwenye shari mno wa watu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manzilatan, kidaraja, maana katika daraja mbaya ya shari, yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Ar-rajulu, mtu, yufdhi ila mrati, yani mwanamme anatoa habari kueneza kwa mkewe, watufdhi ilayhi, na mwanamke naye pia anatoa habari kueneza za mumewe kuhusu mambo yao ya starehe za nyumbani. Thumma yanshuru sirrahuma, yani yufdhi ila mrati, yani anastarehe na mumewe, anamwendea mkewe, anajamii naye, ndo maana yake hiyo yufdhi, anajamii naye au anakaa naye faragha, fahamu? Basi anacheza cheza wenyewe na starehe zao. Na hii mwanamke watufdhi ile, naye pia anajamiana na mumewe, au amekaa faragha wenyewe na starehe zao kwa njia halali. Thumma yanshuru sirraha, kisha yule mume yule anatoa siri yule mkewe, anza kueleza jana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na yule mke pia naye akikutana na wenzake wanawake, jana tulikuwa hivi na mume wangu hivi hivi. Hiyo yufdhi kwa maana kukaa faragha kufanya jimai, au hawajafanya jimai, au wakaa faragha wakastarehe wenyewe, kachezeana chezeana, wakabusiana busiana. Lazima tuelezane wazi pate kuelewana. Akhrajahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim, kaitoa Imam Muslim rahimahullah. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amlaze radhi, yake Sa'd bin Malik bin Sinan. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, inna sharra an-nasi inda Allahi manzilatan, Hakika aliye na shari mno wa watu mbele ya Mwenyezi Mungu, manzilatan, kidaraja, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, arrajulu, mtu, yufdhi ila mrati, nakusanyika yeye na mume na mkewe wanafanya jimai au wamekaa faragha wanafanya starehe zao. Tupo Naam, ndipo lakini leo hapo sijaruka eh?
Naam. Tushasoma
Hadithi yetu ndio hiyo au sio? Au nimekwenda mbele?
Rudi nyuma.
Nimerudi nyuma, hii tushasoma hivyo.
Ndio.
Lakini si vibaya kurejea.
Leo hiyo ya Bwana Hakimi.
Naam.
Sasa mbona mmenyamaza kimya basi?
Si vibaya kurejea.
Si vibaya kurejea.
Umeipenda.
Haya. Haya basi. Basi ndio min afdal rajulu ila almar'ati, inna sharra an-nasi inda Allah manzilati yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'ati. Min afdal rajul, afdal rajulu ila almar'ati, yani nini? Jamaha, manake mwanamume kajamiana na mkewe, au khala biha, au amekaa naye faragha. Jamaa amejamiana naye au la, au kujamiana naye, kama fil qamus, kama ilivyo katika qamus. Watufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, ay watanshuru sirrahu. Na yeye mwanamke pia, mwanamume anajamiana naye yule mwanamke, sawa amejamiana naye au hajamiana naye. Ikawa sasa baada ya kukutana siku ya pili tena bwana anaeleza marafiki zake, na yule mwanamke pia naye anaeleza mashoga zake. Akhrajahu Muslim illa annahu bilafzi min ashari nnasi, ila katika imetumika lafzi ya ashari nnasi. Ilivyokuwa tushaisoma basi inatosha, imeeleweka nafikiri.
Naam.
Sasa sema haqu zawjati, haki ya mume ya mke, haqu zawjati, haki ya mke. Wa an Hakim ibn Muawiya, inatokana na huyu Hakim ibn Muawiya, an abihi radhiyallahu anhu. Huyu Hakim si sahaba, lakini baba huyu Muawiya ndio sahaba, na huyu sio Muawiya bin Abi Sufyan, Muawiya mwingine. Wa an Hakim ibn Muawiya, inatokana na Hakim ibn Muawiya, an abihi, inatokana kapokea kwa babake, babake ndio huyo Muawiya, sawa eh? Radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Qala, amesema, qultu ya Rasulullah, nimesema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma haqu zawji ahadina alayhi, nini haki ya mwanamume mmoja wetu iliyo juu yake? Qultu, nimesema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma haqu zawji ahadina alayhi, nini haki ya mume mmoja wetu, nini haki ya mume wa mmoja wetu, haki ya mume ya mmoja wetu alayhi, ilomlazimu, alayhi maana yake ilomlazimu, haki imemlazimu yeye amtekelezee mwenziwe, sawa? Ukiambiwa alayhi imemlazimu, ukiambiwa lahu ni yake yeye afanyiwe yeye. Tupo hizi herufi zinabadilisha maana.
Naam.
Qal, Mtume sana akasema, tut'imuha idha akalta, haki ya huyo mwanamke ya huyo mwanamume iliyokuwa imemlazimu juu yake, tut'imuha, wewe ni kumlisha huyo mwanamke, idha akalta, ukila. Maadamu wewe unakula na yeye umlishi ale. Kila biriani na yeye ale biriani. Sio unakula biriani unampelekea tonge kwa tonge, unafahamu eh? Kila muhogo na yeye ale muhogo. Sio unakula pizza unapeleka muhogo nyumbani. Wataksuha idha ktasaita, na kumvisha yeye hiyo tea ya mwanzo hiyo inakuhutubu wewe, unafahamu eh? Tea ya mudhari hiyo inakuhutubu wewe katika zile herufi nne zinazokalia mwanzo fil mudhari, anaitu, a na na ya na hiyo ta, anaitu. A ya mutakallim, ana maanake adhribu, napiga. Nun ya nahnu, nadhribu, tunapiga. Ya huwa, yeye ghaib, yadhribu, anapiga. Zote zimekalia mwanzo wa fili. Ta anta mukhatab, tadhribu, unapiga. Sasa ndio hii tut'imuha, unamlisha yeye, idha akalta, pindi ukila. Wataksuha, na unamvisha yeye, idha ktasaita, pindi nawe ukivaa. Maadamu nawe unavaa na yeye umvishe. Tupo Wala tadhribil wajha, usimpige usoni. Kipatwa na hasira mke kakwendea kinyume. Hadithi hii inaonyesha kwamba kumbe anaweza mtu mume kumpiga mkewe. Basi wala tadhribil wajha, usimpige usoni. Wala tuqabbih, wala usimtupie maneno mabaya kama kumwambia qabahakillahu, Mungu akufanya mwovu wewe. Mwarabu ana mitindo kusema maneno kama haya. Na sisi pia Kiswahili unaweza kumwambia maneno maovu pia, pengine kuliko haya. Mtu asimwambie mkewe maneno mabaya kama hayo. Wala tahjur illa fil bait, wala usimgure usimhame ila wewe uko ndani ya nyumba. Sio kaukera tena ukamwacha nyumba wewe ukaanza kunyumbani ukarudi kwenu, au ukamwambia wewe nenda kwenu kwanza kakae, au wewe una nyumba zako ambia basi, au ukatoka ukamwacha nyumba ile, hujamwacha kwamba talaka, basi tu hasira zako, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wahjuruhunna fil madaji'i, wagureni katika matandiko. Sasa mtasikia hapa sasa hivi. Rawahu Ahmadu wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa 'allaka al-Bukhari ba'dahu wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim rahimahumullah. Wal Hakim ibn Muawiya ay ibn Hida بفتح الحاء المهملة حين فتحها ابن حدا بفتح الحاء ابن حدا فمثنى حيدا، أنا كنا يجيني حيد نعم، فمثنى تحتها ساكنة هنا ساكنة ابن حيدا فدال kisha dali muhmala sokona nukta. Wa Muawiya, huyu Muawiya huyu sahabiyun, huyu ni sahaba. Warawa anhu ibnuhu Hakim, amepokea kwake mtoto wake huyu anaitwa Hakimu rahimahullah. Warawa an Hakimu ibnuhu Bahzun bifathi almuwahhada, na amepokea kutoka kwa Hakimu mtoto wake huyu Hakimu anaitwa Bahzun bifathi almuwahhada, bei na fataha wa sukuni alha na haina sakna baha fazai, kisha kuna ze Bahzun. Anabii kapokea kwa babake huyu Hakimu. Qala, amesema baba huyo radhiallahu anhu, qultu, nimesema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma haqu zawji ahadina, nini haki ya mume ya mmoja wetu ilo mlazimu? Hakadha biadami tai, hivi hivi kukosekana te. Hai hiya lughatu alfasiha, hii ni lugha ilikuwa fasaha. Wajaa zauja, na imekuja pia kwa te bitai alayhi lumnazimu, nini haki ya mke ya mmoja wetu? Ndio maana maneno haya, ma haqu zawji ahadina alayhi, nini haki ya mke ya mmoja wetu, nini haki ya mke wa mmoja wetu, ndio maana yake ma haqu zawji ahadina alayhi, nini haki ya mke wa mmoja wetu, alayhi lumlazimu yeye. Ndio kasema qala, mtume akasema alayhi lumlazimu huyo mume ma haqu zawji ahadina, nini haki ya mke wa mmoja wetu. Hiyo zawji haimo te, kakusudiwa mke hapo, sawa eh? Ma haqu zawji ahadina, nini haki ya mke wa mmoja wetu. Zote hapo kuna mudhaf mudhaf ilayhi, kuja tena mudhaf mudhaf ilayhi, haqu mudhaf, zawji mudhaf ilayhi, wa zawji mudhaf, pia ahadina mudhaf ilayhi. Qala, mtume akasema tutimuha, ni kumlisha wewe huyo mke, idha akalta, ukila, wataksuha, na kumvisha, idha ktasaita, ukivaa, wala tadribil wajha, usimpige usoni, wala tuqabbih, wala usimkebehi, kamtupia maneno mabaya, kumfanya yeye muovu, wala tahjur illa fil baiti, wala usimgure isipokuwa katika nyumba, chumba, nyumba ile ile wewe umo. Okay, chumba albayt maana yake inakusudiwa ni chumba. Albayt inakusudiwa chumba. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Abu Daud ibn Majah wa allaka al-Bukhari ba'd hadithu. Qala babu hajri an-nabi sallallahu alayhi wasallam nisaahu fi ghairi buyutihinna, kugura kwa Mtume sallam wake zake fi ghairi buyutihinna, katika sio katika nyumba zao, vyumba vyao pia. Wa yudhkaru, unatajwa an Muawiya ibn Haida rafuhu Ala wala tahjuru illa fil bait wal awwal asah, ya kwanza ndio ya sah. Wasawa Ibn Hibban hii wala tahjur illa fil bait. Asema dalla alhadith, imejulisha hii hadithi hii tulionao hii, ala wujubi nafaqati zawjati wa kiswatiha, kwamba ni wajibu mume kumpatia mkewe chakula chake na kivazi chake. Wa anna nafaqata, na kwamba kile chakula biqadri saatihi, kwa kadri ya uwezo wake ule mume, nafasi yake. La yukallafu fawqa wus'ihi, hakalifishwi mume zaidi ya uwezo wake. Ana uwezo wa kumnunulia nduaro, kumnunulia nguru, majodari, ana uwezo kununua vibua, dagaa, cha macho, basi atanunua wao, hakalifishwi. Kisoma fiki ndio utaona mipango yake. Kipita wiki, katika wiki Ijumaa unanunulia kitoweo kingine, unabadilisha nyama ya mbuzi au ya ng'ombe au ngamia, inategemea hapo mlipo nyinyi. Ni mradi siku Ijumaa umbadilishie kitoweo yule mwanamke yule. Sijifanye mkavu, kujifanya uelewi. Fahamu eh? Mpaka uambiwe ndio unajifanya unajikumta kumta mifuko yako. Una uwezo kufanya hivyo. Likauli, kwa neno lake Mtume sallam, idha akalta, ukila. Maadamu wewe unakula kizuri na mkeo mlishe kizuri. Huna uwezo kula kizuri, basi na mke naye ataingia hapo hapo. Kadhaa qila, hivyo hivyo kumesema. Wa fi akhdhi min hadha al-lafzi khafa'u, kuna kufichikana. Famata qadara ala tahsili nafaqati, wakati wowote yule mume amepata uwezo kupata chakula, wajaba alayhi alla yakhtassa biha duna zawjatihi, ni wajibu yule mume kwamba asijihusishe na chakula hicho pasina mkewe. Maadamu yeye anakula chakula hicho na mkewe ale chakula hicho hicho. Ndio maana hadithi, sawa eh? Wala'allahu muqayyadun bima zada ala qadri saddi khillatihi lihadithi ibda binafsika wa mithluhu alqawlu fi alkiswa, na mfano wake hivyo katika kiswa, katika kivazi. Wa fi alhadithi, katika hadithi hii dalilun, kuna dalili ala jawazi dharbi, kwamba kumbe inajuzu mume kumpiga mke taadiban, hali ya kumtia adabu, kumfundisha adabu, ila isipokuwa katika kupiga huyo mume, anao huyo mume katika kupiga manhiyun an darbi alwajhi lizawjati wa ghairiha, imekatazwa kumpiga usoni, si mke si mtu mwingine. Mtu atia watoto adabu, sio apige watoto usoni. Kuna watu wepesi kurusha mikono, piga mtu mkono, maana ule mkono unambadilisha akili, alafu unakuja kujuta mwenyewe. Unaona mtoto akufanya maajabu, sasa amempiga mwanangu vibaya, kofi vibaya leo, naona karukwa na akili. Ni wewe mwenyewe. Imekatazwa usimpige mtu usoni. Wachina mbali watu wakaja kupiga na vijana njiani, mara mtu kamtushia mtu kichwa, sababu hatari, akimtia wazimu sababu yeye kampiga kichwa, akamtoa jino, jino moja ndani ya vitabu vya fiqh linafidia lile, linafidia ngamia sijui wangapi unatoa, ngamia watano sijui wangapi, jino moja lile, utafanya hesabu wewe tena. Piga kichwa, pua umemkata mfupa wa pua, limekuwa pua inaning'inia tu, haina mfupa. Haifai, usimpige mtu usoni. Haya. Wa qawluhu la tuqabbih ay la tusmiha ma takrahu, usimsikilizishe mwanamke yale ambayo atachukia, kumtupia maneno ya kubuudhi. Watakulu, ukasema mfano kama qabahakillahu, Mwenyezi Mungu afanye muovu wewe. Wa nahwa, na mfano maneno kama min alkalami aljafi, katika maneno ambayo ya kumfanya mtu kumwona mwenziwe kwamba achukie, maneno ya kumfanya mtu ukavu, kutolea maneno mwenzio bila kujali. Wa maana kauli la tahjar la hajar la tahjar la tahjur illa fil bait, usimgure yule mwanamke illa fil bait, ndani ya nyumba. Annahu idha arada hajraha, yule mume yule akitaka kumgura yule mkewe, fil madja'i, katika ile tandiko, taadiban laha, hali ya kumtia adabu yule mwanamke, kama qala taala, Kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wahjuruhunna fil madaji, wagureni wahameni hao wanawake wake zenu, fil madaji, katika matandiko, kwenye vitanda pale. Kama analala juu ya kitanda, basi mume naye aondoke kwenye kitanda pale. Kama analala chini tu kwenye godoro, aondoke kwenye godoro pale. Adabu kubwa kwa mwanamke. Mwanamke ukimpa mgongo tu anakasirika, wachina mbali ukimhama. Kimpa mgongo ndio tabia yake alivyokuwa dhaifu mwanamke. Unaelekea ukutani huko, kuna nini ukutani huko? Sasa utalala ubavu siku moja siku zote. Unafahamu eh? Inabidi ugeuze ubavu. Wakati wa kulala mlale, mtizamane usoni, bembelezane bembelezane, kisha tena kila mtu ageuze ubavu achukue njia yake. Lakini mkianza kulala tu moja kwa moja unampa kichogo, unampa mgongo, mwanamke anakasirika, ndio tabia yake. Mpaka mshakuwa watu wazima pia analeta tabu hivyo mwanamke. Sio labda mpaka watu wa vijana, hata ikiwa kizee, bwana unageuka huko kuna nini leo? Anakuwa mkali mwanamke. Fala yahjurha illa fil bait, asimgure asimhame mwanamke ila katika nyumba, ila yeye yumo mle, maki mle mle, illa fil bait, mle mle. Wala yatahawalu ila ila darin ukhra, wala sihame akatoka kwenda nyumba nyingine, au yuhawilha ilaiha, au akamtoa yule mke ambaye wewe nenda nyumba ile leo, au akamtoa kwenye chumba hicho akamwambia nenda chumba kile, au akatokea yule mume chumba hicho kwenda chumba kingine, asifanye hivyo. Anasema illa isipokuwa na riwaya al-Bukhari, tumesoma kule nyuma kwamba riwaya ya Imam Bukhari alati ambayo dhakarnaha tumeitaja, dallat imejulisha riwaya hiyo annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika yeye Mtume sallam hajara nisaahu fi ghairi buyutihinna, amewagura wake zake sio katika zile vyumba vyao vile nyumba zao, kawacha mle ikatoka. Wa kharaja la mashrubati lahum, sijui nini mashruba, katoka kaenda sehemu nyingine. Waqad qala al-Bukhari inna hadha asahhu min hadithi Muawiya, anasema hii aliyotaja Imam Bukhari kwamba akatoka kwa wake zake mle kwenye nyumba zao, yeye akatoka na mbali kaenda kwingine, hii ndio asahu ya riwaya kuliko hii ya Muawiya tumesoma kwenye hii matni hapa. Sawa, unaweza kufanya hivyo mume kwa maneno ya Imam Bukhari rahimahullah. Waqad yuqalu, na vile vile usemwa, hakika usemwa, dalla fi'luhu, imejulisha kule kufanya kwake kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala jawazi hajrihinna fi ghairi buyuti, kwamba inajuzu kuwagura wanawake kuwahama sio katika vile vyumba vyao nyumba zao. Mtu anaweza katoka kwa chumba kaingia chumba kingine, au nyumba kaingia nyumba nyingine. Wa hadithi Muawiya ala hajrihinna fi buyuti, na hadithi ya Muawiya kwamba kuwagura wale ndani ya ile nyumba tu, kwenye matandiko pale ukaondoka, ima kumpa mgongo, ima ukahama kwenye tandiko ukasogea upande wa pili, lakini umo mle ndani ya chumba kile au umo mle ndani ya nyumba. Wa yakunu mafhumu al-hasr ghair murad, aya sio mafhumu inakusudiwa. Waktulifa fi tafsiri al-haji, sasa pia kuna khilafu hii kukugura aliyosema Mwenyezi Mungu wahjuruhunna fil madaji, kuna khilafu ya ulama, kila mmoja amefahamu kivyake. Faljumhur, jumhur ulama rahimahumullah, fasaruhu, wamefasiri bitarki dukhuli alaihinna, kuwagura manake mtu awache kuingiliana na wale wake wale, asiwaingilie, asifanye nao jimai, sawa, asifanye nao tendo la ndoa. Waliqamati indihinna, na kukaa kwao, ala dhahiri alaya, kwa dhahiri alaya. Jumhuru wengi wamefasiri hivyo kwamba mume asimwingilie yule mke na asikae naye pale, ala dhahiri, ndio maana kuwagura. Wa huwa min alhijrani bimaana albudi, na inatokana na maana hijran, kwa maana kukalia mbali. Waqila, wengine wasema hii wahjuruhunna maana yake nini? Yudhajuha, yudhajuha wa yuwalliha dhahrahu, atalala naye lakini atageuza mgongo. Yudhajuha, atalala naye, wa yuwalliha dhahrahu, atampa mgongo, uso wake aelekee kwingine, mgongo amwelekezee mkewe, wamelala kwenye tandiko moja, sawa. Waqila yatruku jimaaha, wengine wasema hapana, Atawacha tendo la ndoa, atawacha tendo la ndoa. Wengine ukiwa nyima hivyo utawasumbua. Wengine wanapenda tendo la ndoa. Wengine kawaida sana mwanamke huwa anataka, lakini hudanganya akajifanya hataki, kama alivyosema Sayyidina Ali. Mfano anasema thalathu min khisalihin, thalathun, mambo matatu, min khisalihinna, min khisali alyahudi. Sayyidina Ali anasema bin Abi Talib anasema mambo matatu katika mambo yao wanawake, katika mambo kama mambo ya Mayahudi. Anasema nalitaja lile hapa kwanza, yatamannana wa hunna raghibat, wanajizuia na tendo la ndoa. Wewe mume ukienda siku hiyo umepata uchangamfu na haja na shughuli, yeye atajifanya hataki, na finali kumbe anataka. Ndio maana sana yatamannana, wanajizuia, wa hunna raghibat, na filhali wao wanataka ile tendo la ndoa, lakini anajifanya hataki. Wanawake katika vituko vyao. Alafu yatadhallamna wa hunna dhalimat, wanadai kujidhulumu, wanatoa mashtaka, wanadhulumiwa nini, kumbe wao wenyewe ndio madhalimu. Haya mambo haya ni mambo ya Kiyahudi haya, Sayyidina Ali anasema. Alafu akasema la tatu, kimechoka hicho. Kisha akasema, akaendelea kusema wakunu ala alhadhar, wakunu ya hadithi wakunu ala alhadhar min khiyarihinna, kuweni juu hadhari kwa wale waliokuwa bora katika hao wanawake hao. Hao waliokuwa wanawake bora wachukulieni hadhari. Je, waliokuwa sio bora wana hatari zaidi. Alafu kamalizia toka hadithi nzuri, hadithi ndefu, lakini hivyo vipande vitatu hivyo. Ndio kasema wanavyo Mayahudi, basi na wanawake nao vipo vipande vitatu kama hivyo. Haya, ala kuli hal, katika akwali za kumgura utalala naye, lakini utampa mgongo. Wengine nasema utaacha tendo la ndoa. Wakila yujamiuha, wengine nasema hapana, tendo la ndoa hatuacha, atajamiana naye. Wala yukallimuha, lakini hatomsemesha. Itakuwaje? Hapa tendo la ndoa simsemesha. Wakila min alhajri al-ikhlaz min alqawl, wengine hii alhajri anasema al-ikhlaz min alqawl, maneno utakuwa unampa maneno mazito mazito tu ya kumfanya yeye akome na vile vituko ambavyo alivyomkosea mumewe. Waqila alhijar wa huwa alhablu alladhi yurbatu bihi albairu, anasema nayo ni alhijar, inatokana na hijar. Nini alhijar? Huwa alhablu alladhi, ni kamba ambayo yurbatu bihi albairu, hufungiwa kamba hiyo ngamia. Ai ausikuhunna fi buyuti, maanake wafungeni ndani ya nyumba. Haya mambo yote sasa wanawake haya hata hana habari nayo haya yaliyotajwa. Utakalomfanyia hata shughuliki katika haya. Mhame, mtoe yeye, mpe mgongo, mwache nyumbani asitoke, hata hata siku moja mpe nyumbani asitoke, itakuwaje? Atatoka tu. Yani mambo yamegeuka sasa hivi, sio kama huko nyuma. Sasa hivi inatakiwa mume awe na akili kweli kweli. Mume anatakiwa awe na akili. Siku moja mkwe wangu kule Tanga kulikuwa kuna harusi, akamuhusia yule bwana harusi, akamwambia bwana, lazima ukubali kuwa bwege. Umefahamu eh? Akamwambia yule bwana harusi, lazima ukubali kuwa bwege, usijifanye mkali ukajifanya wewe ndio dume ati mume kila kitu unataka wewe namna utakavyo, utaharibu ndoa yako. Kuna wakati lazima ukubali ubwege. Sasa kuna mambo unakubali ubwege, sio mambo yote. Kuna mambo unakubali. Sauti yake ikiwa yuko juu, sio mkali, ukubali, utafanya sasa. Maadamu hakuharibii, hakufanyi mambo sio na maana ya kisheria. Sio mwanamke kutoka kutafuta wanaume, sio mwanamke kuongezea wanaume ndani ya nyumba, sio mwanamke kukufanyia israfu akakutumilia mali yako kitea anaitoa tu.
Ana adabu zake, basi tufidhuli, pengine tu mdomo wake hana adabu. Au kuna mambo tu akufanya upuzi upuzi mdogo mdogo ndani ya nyumba. Utatandika wewe leo. Utafagia wewe leo. Usione ukaona makubwa, si makubwa. Tushasema mara nyingi hapo. Kuna mtu alikwenda kwa Sayyidina Omar kwenda kushtakia mkewe. Mkewe bwana anamghasi kweli kweli, hampi raha. Kufika kwa Sayyidina Omar kule akasikia nyumba ya moto. Mke anampandisha Sayyidina Omar huko ndani, akaona hapa kumbe hakuna kitu, bora nirudi. Sayyidina Omar akatoka akamwona mtu yule alikuwa anakuja kwake, mara akageuza. Akamuuliza vipi, akamuita. Ambia nimekuja bwana mashtaka yangu, lakini nimefika kwako nimeona nyumba yako ya moto. Nikaona basi bora rudi. Akamwambia sikiliza wewe. Huyu mke wangu huyu sasa hivi yeye ana harara mkali kweli kweli. Basi mimi nimeamua kumnyamazia kwa sababu huyu mwanamke mimi ananisaidia mengi. Yeye ndo anaelea watoto wangu, yeye ndo ananifanyia usafi nyumba yangu, yeye ndo ananifulia nguo zangu, yeye ndo ananipikia mimi chakula changu. Kampa tajia mambo mengi hapo. Sasa hivi ana joto lake anataka kulitoa, basi mimi nimeamua kumsikiliza, atoe joto lake, akimaliza basi. Haya, ukifanya hivyo umepata hasara gani? Basi mwanamke anakuwa nayo. Anaweza kukwambia sasa sijaona kheri yako hata siku moja mwanamume. Mchukua kwao mwaka ngapi huu? 20 au 30, unamvisha wewe, unamlisha wewe. Alafu akwambia hajaona kheri yote kwako. Na akisema maneno haya mabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio itampeleka babaya kauli kama hii. Ukimsikia mke anakuambia maneno kama hayo, basi bora kaa kitako mvizie vizie, hana hasira, mwambie maneno kama hayo usirudie tena, yatakutia motoni. Kwa sababu Mtume aliulizwa aliposema ittalatu fil jannati faraitu akthara ahliha alfuqara, nimechungulia peponi nimeona watu wengi wa peponi ni watu mafakiri wale. Akasema wattalatu fi nari faraitu akthara ahliha an-nisa, nimechungulia motoni nimeona wengi watu motoni ni wanawake. Sasa bali walikuwa wake zake, bali baadhi ya wake zake. Ambia kwa nini mbona wanawake wamekuwa wengi motoni? Anasema kwa sababu yakfurna al-ashira, wanakufuru kwa kufuru waume zao. Mke kachukuliwa na mume, kakaa kwa nyumba ya mumewe miaka, iwe nyumba ya kukodisha, anavishwa na mumewe, analishwa na kutizamwa, akapendeza kuliko pengine kwao, tuseme haya kama kwao, lakini sasa anatizamwa na mume, alafu anasema mimi sijaona kheri yako. Kilima hicho ndio kinachomfanya kumuingiza mwanamke motoni. Anasema sijaona kheri yako mimi mwanamume. Wanasema tena sana hivi, sijaona kheri yako. Hujaona kheri yangu. Na wewe mume usiwe mpumbavu ukaanza kushindana naye. Mwambie mimi na unakula kwa nani wewe? Hata useme nani anayekufisha mwaka ngapi unavishwa na nani? Huna haja kusema. Atakupotezea thawabu zako bure. Ukimfuata naye akili zako kumfuatia atakupotezea thawabu zako. Sijaona kheri yako wala bwana. Kuna watu wameudhiwa wakapata daraja wakawa mawali kwa sababu ya kuudhiwa na wake zao. Wanawake na wale wanaume wakali kweli kweli, wanaume zao wanawake zao nyumbani ndio wanawachezea kweli kweli. Wale wanaume wale nje wakali kweli kweli, kila mtu mara mtole mtu ujuvi au mkali kwa wanaume wengine, kumbe afika nyumbani kwa bwege. Wake zao wanawachezea kweli kweli. Kwa sababu mwanamke huyu anatakiwa mwanamume muwe makini kweli kweli. Haya, kwa hivyo wengine wamesema ndivyo Al-Hijaz wastadalla lahu wa wahahu Ibn al-Arabi, kaifanya kwamba ni dhaifu Ibn al-Arabi rahimahullah. Haya, hadithi imekwisha hapo. Hadithi ya nani huyu? Ya Hakimu. Anasema fi kul hadithi wujubu nafaqati zawjati ala zawji, ni wajibu wa chakula cha mke juu ya mume. Mume lazima mlishe mke, min tuamin wa kisain, kutokana na chakula na kivazi. Wa nafaqata biqadri si'atihi au sa'atihi, na kwamba chakula kwa kadri ya uwezo aliokuwa nao yule mume. La yukallafu fawqa dhalik, hakalifishwi kama hana uwezo ambaye tafuta zaidi, kwa kadri ya uwezo wake. Istihbabu an la yazida alaiha bitajamul, pia inapendekezwa mume asijipambe zaidi kuliko mkewe, au akala kizuri zaidi kuliko mke, kwa mujibu wa hadithi ilivyo. Tutimuha Ma umesemaje hadithi? Tutimuha idha akalta, tamlisha yeye kile ambacho unachokula. Wataksuha idha tasaita, tamvisha yeye kile ambacho unaona vaa. Sio mtu avaa sare, wewe ukivaa kanzu avaa kanzu kama yako. Yeye atavaa vazi lake la kike na lako la kiume, lakini mavazi kama wewe unavyojichagulia mazuri, na yeye mkeo mchagulia mazuri. Unafahamu? Kuna watu, kuna nyumba nyingine waume wale wanapakuliwa wao mwanzo, kitoweo chote kinakuwa kwake, anakula wewe mpaka anashiba, kama atabakisha tena ndo atakula mke na watoto kile kitoweo. Haramu ya kwa nini unafanya hivi? Yako makabila yanafanya hivi, sina haja kuyataja. Yako makabila yanafanya hivi. Uislamu haukubali mpango huo. Ule sawa sawa kama kitoweo. Kwa nini wewe uchukue kitoweo kingi alafu mke achukue kitoweo kidogo, au watoto wasipate kitu? Yuko bwana mmoja alikuwa anakula kwake, anachelewa kuingia kwake, anaingia usiku, anavizia kila siku usiku, watoto shalala, ndio ambia mkewe, sasa tengenezee mayai yangu haya. Watoto wakiamka asubuhi jikoni wanakuta mayai, umeliwa saa ngapi? Watoto sio bwana, wakalala kimacho macho, wakapikwa baada ya kumalizika. Baada ya kumalizika kupika, yule mke kumaliza kupika, mepakuliwa, watoto hao toka vyumbani. Baba akashtuka, kumekuwaje? Nyie watoto mtoka wapi? Mbona mjalala mpaka sasa hivi? Watoto wamesogea nao bwana, inabidi ale nao. Unafahamu eh? Sasa hakuna haja kufanya hivyo bwana, mpaka watoto nao wakuvizie vizie wewe na chakula chako. Usifanye hivyo bwana. Kuna watu wengine na kuna wengine hawapati tabu hao. Wanaenda kula nje tu kuzuri basi. Lakini nyumbani pale anadanganya kugusa andazi moja na chai pale, shakula kuku huko nje, shakula bokoboko, shakula pizza, shakwenda kwenye kisinia, hana wasiwasi. Unafahamu eh? Ukitaja kisinia ushafahamu watu. Haya. Kwa hivyo akaendelea kusema istibabu ala yazida alaiha bitajamuli, mume inapendekezwa mume asizidi kuzidisha kipambo zaidi ya mkewe, au husni taami li nafsi, au kujiwekea chakula kizuri kwa nafsi yake mkewe ikawa chakula kizuri. Sasa sema istihbabu ala yazida alaiha bitajamuli, inapendekezwa mume asizidishe juu ya mkewe kujipambia zaidi kuliko mkewe, au husni taami li nafsi wa yuhrimuha minhu, au yeye akawa na chakula kizuri akamnyima yule mke chakula hicho kizuri. Inapendekezwa jawazu dharbi litadibi illa ala alwaji, inajuzu kwa mume kumpiga mke lakini sio usoni. Annahyu an ismail mar'ati ma takrahu min alkalami, hadithi inakataza mwanamume asimpe maneno mwanamke ambaye atachukia maneno kama yale, maneno ya maudhi tu, maneno makali makali, kumfanya mpumbavu yule mke. Mke akaa, Mtume sana anasema innama nisau shaqaiqu rijali, hakika si nyingine hawa wanawake hao ni ndugu zao wanaume. Sasa vipi wewe unamfanya kama kinyago, unamtupia maneno mabaya, kumdhalilisha au kumkosesha raha, asijisikie kwamba yeye yuko ndani ya nyumba yake na mumewe na raha zake, ukamfanya shauri kwamba ni ndoa, kwamba watu wakae kwa furaha, wakae kwa raha, kila mmoja ajisikie, kila mmoja ajifakhiri na mwenziwe. Sasa ikiwa mmoja anamfanyia kejeli mwenziwe kama hivyo katika watu wa ndoa, haijaelekea, haipendezi. Hata kumpiga Mtume pia anashangaa sawa sawa mume kumpiga mkewe. Anasema vipi mmoja wenu anampiga mkewe kisha usiku anataka kustarehe naye? Haiwezekani. Ukisoma fiqh anasema kumpiga mpige kwa mindili, enkachifu ile. Mpige kwa enkachifu eh. Mpiga usinikosee tena. Na anakasirika, nategemea umekaa naye vipi? Ikiwa umekaa naye tukamwanza kutupiana naye maneno, enkachifu tampa kumkera. Lakini umekaa naye hujapata tabu kumtupia maneno. Kakukera siku enkachifu. Wewe hata sijui kuna kitu gani wewe? Atakaa peke yake akasema, mbona kanipiga enkachifu? Anaweza akalia za wanawake walikuwa na adabu zao. Lakini hawa sasa hivi unaweza kumfyonya, ukamtukana, ukampiga, ukasikia nawe unajibiwa. Ukirusha mkono nawe unarudishiwa mkono. Unafahamu? Pengine yeye ndio atafanya makubwa, anaweza kukuchinja saa hata mpaka kisu akatumia. Si kesi inatokea bwana, wanawake wanafanyia vituko waume zao. Sio kwamba mwanamume tu maana kwamba mwanamke mara nyingine anapituka mpaka anamfanyia ubaya mume kuliko hata wanaume wengine wafanye. Anaongeza mke mara bwana mkubwa anakatwa. Anaambia wewe hiyo ndio inakushughulisha hiyo.
Allahu
Haya, balaa dogo hilo.
akbar.
Balaa kubwa kuliko si dogo. Mwanamke anapituka mpaka bwana. Haya.
Pia anasema annahyu an hajri almar'ati illa fil baiti, ikataza kumgura mwanamke kumhama isipokuwa mle mle ndani ya nyumba au ndani ya chumba, kama qala taala wajuruhunna fil madaji, wagureni kwenye matandiko, mpe mgongo, mfahamu eh? Basi atoshe hiyo, inamkera hiyo mwanamke huyo, kimgeuzia mgongo kampa wewe uso wako ukaelekea kwingine, mgongo kampe, oho, inamkera. Mwenyezi Mungu anakajua yeye ndio viumbe vyake bwana. Fala yatahawalu lidarin ukhra, asiture akatoka kwenda nyumba nyingine, kama zile zote zilizopita katika Subul Salam na umu zimeandikwa hizo. Haya, ni hadithi nyingine inakuwaje? Ya radhiallahu anhuma, hadithi inatokana na Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu amlaze radhi yeye na babake, wote masahaba. Qala, amesema kanat alyahudu, walikuwa Mayahudi, taqulu, wanasema idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha fi qubuliha kana alwaladu ahwala fanazalat nisaukum hathun lakum fa'atu hathakum anna shitum. Hii bwana, hii kitabu mbona kimeruka bwana mbali? Lali bwana Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma anasema qala, amesema kanat al-yahudu, walikuwa Mayahudi, takulu, wanasema idha ata ar-rajulu imra'atahu, mwanamume akimwingilia mkewe, min duburiha, lakini akaingilia kupitia kwa nyuma, fi kubuliha, lakini akaingia kwenye njia mbele. Manake mwanamke kafudikizwa kifudifudi, mume akaingia akapeleka ala yake, lakini katika njia ile ile, katika njia mbele, lakini kapitia kwa njia, kupitia mlango wa nyuma, yani kapitia ule mgongo mwanamke. Manake itabidi tuelezane wazi, tendo limezoeleka watu kukabiliana uso kwa uso, tumefahamiana eh? Tendo limeeleweka watu kukabiliana uso kwa uso. Sasa hawa wakafanya kama vile wanyama wanavyofanya, basi twende hivyo tu. Wanyama anapandishwa ng'ombe na ng'ombe mwenziwe au mbuzi, lakini anapita njia ile ile ya mbele, sawa eh? Wakafanya mtindo kama ule. Huyu mume akamkabili yule mke kwa njia ile ile kama mnyama anavyompanda mnyama mke, lakini anapita njia ya mbele. Tumefahamiana eh? Sasa Mayahudi wamesema mtu akifanya hivyo kana alwaladu ahwala, mtoto akizaliwa atatoka makengeza. Umefahamu eh? Mtoto akitoka toka makengeza. Sasa wale watoto wanatoka makengeza, sio kadhania kumbe wazee wao wamecheza mchezo huu. Ni uongo. Mwenye Mtume sana amesema fanazalat, ikashuka aya hii, nisaukum hathul lakum, wake zenu hawa ndio mashamba yenu, faatu hathakum anna shitum, yaingieni mashamba yenu namna mtakayo. Kama unataka kuruka kiunzi kwenye bustani yako uingie, unataka kuingia kwa mlangoni, ili mradi wewe fanya utakavyo, lakini pita sehemu ambayo mazao yanatoka. Tumefahamiana eh? Eka mbegu sehemu ambayo mazao yatachipua, usiweke mbegu sehemu ambayo mazao hayatochipua. Tuko jamani? Naam. Muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim, wal lafdhu li Muslim. Hii lafdhi hii ni ya Imam Muslim. Hapa hichi kitabu kimeruka bwana. Nani ana Subul Salam? Ana Subul Salam ni azima bwana. Itakuwa tupate kufahamiana uzuri. Sasa umeshika kitabu hicho. Iko?
Ajabu.
Ah, iya, iko hapo sio? Haya. Naam. Haya. Hapana. Iko kabla kidogo. Eh? Iko.
Sema lafzu وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال كانت اليهود تقول إذا أتى الرجل امرأته من دبرها في قبلها كان الولد أحوال، kwamba Mayahudi walikuwa wanasema mwanamme akimwingilia mkewe min duburiha, kwa nyuma, kamwingilia kwa nyuma tu kama mnyama anapomwingilia kwa nyuma, lakini sio kama kati ala yake kwenye tupa nyuma, fi qubuliha, lakini ile ala ikaingizwa katika njia mbele, sawa. Kana alwaladu ahwala, mtoto akizaliwa atatoka makengeza. Nakumbuka vijana wanasema yule mtoto akitoka watu makengeza, wanasema looking London talking Tokyo. Ndio makengeza, looking London talking Tokyo, atoka makengeza. Basi fanazalat, ikashuka hii, nisaukum harthul lakum, wake zenu hawa ni mashamba yenu, fatu harthakum, ingilieni mashamba yenu, anna shitum, namna mtakayo. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, wal lafdhi Muslim. Hii lafzi iliyoko hapa ya maandishi, ukienda katika riwaya katika Sahih Muslim utakuta hivi hivi. Wa lafdhu al-Bukhari, na lafdhi ya Bukhari, samitu Jabira, nimemsikia Jabir yakulu, anasema kanat al-yahudu taqulu, walikuwa Mayahudi wanasema idha jamaha min waraiha, mtu akimjamii mkewe kwa njia kwa kupitia kwa nyuma, ai fi qubuliha, lakini mgongo wake, yani kakabiliana na mgongo wa mkewe mtu Kama fasaratu riwayatul ula, kama ilivyofasiri riwaya ya kwanza, jaa alwaladu ahwala, mtoto anatoka hali ya kuwa ni kukengeza. Fanazalat nisaukum harthun lakum. Wakhtalafat riwayatu fi sababi nuzuliha ala thalathati aqwali, hizi riwaya zimekhtalifiana kwa sababu ya kushuka aya hii kwa kauli tatu. Al-awwal, ya kwanza ma dhakara al-musannif rahimahullah, aliyataja Imam Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu, min riwayati Shaykhain, katika riwaya ya Bukhari na Muslim rahimahumullah, annahu fi ityani almar'ati min waraiha fi qubuliha, kumwingilia mwanamke kwa kukabiliana na mgongo wake, lakini mtu akapeleka kwenye njia mbele. Wa akhraja hadha almaana jama'atu min almuhaddithin, wametoa maana hii jamaa wengi katika muhaddithina, an Jabir wa ghairu, kutoka na Jabir na wengineo. Wajtama fi 36 tariqan, na mkusanyika ndani yake 36 tariqan, imekusanyika njia 36. Saraha baadhuha annahu au suriha fi baadhiha, suriha fi baadhi, imewekwa wazi katika baadhi ya hizo riwaya annahu la yahillu illa fi alqubuli, si halali katika njia zote, katika baadhi si halali kumwingilia mwanamke isipokuwa kumwingilia katika njia yake ya mbele. Wa fi akthariha arraddu ala alyahudi, na wingi wa riwaya hizo zinawarudi Mayahudi na kauli yao hii kwamba mtu akimwingilia mkewe akakabiliana na mgongo wa mke, lakini akapita kwa njia mbele, kwamba mtoto atatoka makengeza. Hadithi inawarudi wao kwa sababu na aya imeshuka kuthibitisha kwamba haya unasema ni ya uongo, na pengine wanazo mpaka leo itikadi zao hizo. Haya, athani ya pili, hii ya pili sihitaji, ni macha hatari kusikiliza kwenye mitandao. Mlikuwa na vitabu mtaitizama, mtaifahamu tu, tusihitaji. Athalithu ya tatu, annaha nazalat fi hilli al-azli ani zawja. Kauli ya tatu kwamba katika uhalali imeshuka aya hii katika uhalali wa kufanya uzla ani zawja, yani mtu akafanya tendo na mkewe, ikifika wakati wa inzali, yani kushusha manii, akajitoa. Unafahamu eh? Akajitoa. Athalithu, kauli ya tatu, annaha nazalat fi hilli al-azli ani zawja, kwamba inahalalisha hii aya kwamba mtu anaweza kufanya tendo na mkewe, ikifika wakati wa kufanya inzali akatoa. Lakini ukisoma fiqh anasema mume akifanya jimaa na mke, mume hawezi kutoa kwa sababu ile ni haki yake. Sasa mke pale, unafahamu, ni haki yake mke, mume hawezi kutoa mpaka mkubaliane. Ikiwa mko katika mpangilio, mnafuata ratiba za nchi kwamba nataka uzazi wa mpangilio, mmekubaliana sawa, au yeye mwenyewe anataka hivyo na wewe umekubali sawa. Lakini maadamu uko ndani ya tendo tulivyosoma, si halali wewe ukamtoa bwana mkubwa na yeye yumo katika starehe zake. Umefahamu eh? Umwachie mume bwana na starehe zake mpaka naye aridhike. Umefahamu eh? Mpaka mwenyewe akakubali mwenyewe sawa. Lakini kama utafanya hivyo utakuwa unamnyima haki yake, utakuwa unafanya kitendo ambacho si halali. Akhrajahu a'immatu min ahli alhadith, umetoa hii kauli tatu maimamu katika watu wa hadithi.
An Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Ibn Musayyib radiyallahu anhum. Wala yakhfa, wala ifichikani anna ma fi sahihaini muqaddam wala ghairi. Kwa hivyo ile ya kwanza ya kwamba mume anaweza kumwingilia mke akamkabili mgongo lakini akapita njia mbele, ile ni sahihi. Basi na namna chungu mzima, namna chungu mzima, unafahamu eh? Namna anavyotaka kustarehe mume na mkewe, wanayo nafasi ya kustarehe namna atakayo, lakini wapite kwenye milango watu
Hapana.
anasema nini, watu buyuta min abwabiha, unafahamu eh? Ingieni kwenye majumba kwenye milango yake. Sijui kwa kiuka ukapitia ukarukia dirishani, ingilia mlangoni. Haya, na khitma leo tosha. Hii kitabu changu kimenigeukia. Haya, tuzame humu ndani ya hii Ibanatul Ahkam. Anasema fiqhul hadith, ndio hizo kauli zilizotajwa, hajataja tena fiqhul hadith kwenye kitabu hichi. Wallahu wa rasuluhu a'lam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.